William, najua ulishangaa sana kuona Gachagua amekaribisha hapa kwetu Rift Valley. That is it. Na nilishawaambia watu wa Rift Valley kitambo tutoke kwa hii serikali ya William. Na mimi nataka sasa kuambia watu wa Kenya. Sisi wote watu wa Rift Valley tumejoin one term na William ameshangaa kabisa. Na sisi wacha niwaambie nyinyi wa Kenya. Unaona huyu William tumemkataa yeye kwa sababu anataka utoe ile mbegu umeweka hapo ya mahindi, ya sorghum, any saga nini, anataka yeye apee ule mtu mgonjwa anaitwa Bill Gates anunue Kenya Seed. Na huyo mtu akinunua Kenya Seed, hakuna mbegu utakubaliwa kutengeneza kwako. Itakuwa lazima ununue GMO. Na ukinunua GMO ukuje upande kwako, inakuja na magonjwa mengi sana. Inakuja yani ile magonjwa ya hiyo mimea ya GMO ikikuja kwako, lazima utaenda kununua dawa ya kunyunyizia hiyo mimea kutoka kwa kampuni yake ya huyu mtu anaitwa Bill Gates. So sasa hii Bill Gates ako Kenya, anataka kuangamiza Wakenya. Na vile anataka kuangamiza Wakenya, hatuwezi ngojea ifike hata 2027 kabla tutoe hii watu inaitwa GMO kwa hii nchi. William na Bill Gates wake waende nyumbani. Serikali yenye inakuja, acha niwaambie. Serikali inakuja. Hata kama itakuwa ya wanajeshi. Huyu mtu anaitwa Bill Gates ana kitu mzuri ya Kenya. Anataka kumaliza Africans. Be warned wa Kenya. Sisi tunasema hivi, tuachieni zile mbegu zetu zenye tulikuwa tunapanda kitambo, tuachieni GMO na William na Bill Gates wakwende kabisa. Unaona, Rift Valley tumesafisha. Rift Valley hatutaki tena makwekwe. William, wewe ni wetu, lakini wewe hausaidii kwenyu. Hata wewe kama ni wetu na usaidii, hauna faida kwetu, hakuna haja. William, Bill Gates, GMO, rudini, endeni kabisa. Hatuwataki kwa hii Kenya. Hata ile immunity umepewa, yani vitu mingi zina happen kwa hii nchi ya ugaidi ya kila kitu. So William, sisi kama Rift Valley tumeamua wewe uende nyumbani, hata ikiwezekana before 2027, because hatuwezi endelea hivi. One term. Wa Kenya, endeleeni kuambia watu. Nilifurahi sana vile watu wa Bomet wali embrace. Hao wajinga walishangaa sana. Walishangaa sana kuona ground ni moto. Kuona ground imebadilika. One term.
Msafara wa Wantam leo uliingia katika lango kuu ambalo linadhaniwa kuwa la Tutam kwa kishindo.
Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot.
Na kisha ukafululiza hadi katika chumba cha malazi huko Molot Bomet, na huko pia wimbo ukawa ni Wantam.
Ate Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term?
Huku baadhi ya viongozi kutoka eneo la Bomet na wananchi wakimkaribisha kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua na hata kuahidi kutembea naye unyo kwa unyo katika azma yake ya kumng'atua Rais William Ruto madarakani.
Hapa Bomet, Rigathi Gachagua, tuko na wewe bumper to bumper. Tuko na wewe bumper to bumper. Wananchi wa Bomet tuliahidiwa vitu mingi ukiwa ndani kwa hiyo serikali, lakini ulipotoka tujaona chochote.
Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir alisema, "Wamalwa, mimi kuwa Mkale hainisaidii sababu ugali ikipanda hakuna ugali ya Mkale."
William Ruto, hawa Kipsigis wakiwa Bomet wanakuambia ukidanganya Wakenya wengine, hapana danganya watu ya nyumbani.
Baada ya kuonyesha umaarufu wao katika Bonde la Ufa, msafara huo ulitua kaunti ya Kisii.